Boxing off. Ati unajua lazima niinuse.
Eh.
Guy must be there.
Oh shit. Hapo nawezwa.
Eh.
Yeah.
Vile mimi nauzaga electronics kaka power.
Ati
Eh.
like Your Excellency.
Nakachapa hivi alafu na Kim Jong Un you guys.
Nasikia Your Excellency. Mhesh.
Ay, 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 ay.
Toya.
Alafu
Mm.
yeah, alafu inakuwa that was an excellent review. But hiyo inaweza kuwa like alafu kani hiyo company naanza kuadvertise in the underground.
Oh my God. Eh? Mm.
A TV so good it's worth dying for. Iko Nini.
Iko nene.
Ekanene.
Yeah, na kama kawaida kabla tuanze tuna kuremind kuwa Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 ina go down December 21st at Nairobi Cinema. Tickets regular ni 1500 shillings only, alafu VIPs na go for 5000 shillings only. Na kile tunasema ni supportini tu raia isiyo ya kawaida. Because vile mnacheki jo, life is cold. Hii raia iko it's a cold world.
Hiyo guy baridi inanimaliza hii guy.
Yeah.
Jo. Baridi inanimaliza.
Jana hatuna tetne.
Inabidi you guy ka moja leo mvua manzi imetoka from nowhere you guy. And then najua you guy mtaa bado kuna baridi. Si nilikwambia niko na jiko siku hizi you guy. Jiko, juu unajua nyinyi mko na jiko lakini mimi niko na jiko.
Oh, uko na, oh, okay. Chakobana.
Chako bana.
You get hiyo kitu waga risky sana.
Huh?
You waga risky because ukifall asleep by accident. You guys unaweza fall asleep forever. You guys wache kuchoma tu.
Zi. Inakuanga
Unaitumiaga saa ngapi na unaiacha kuitumia saa ngapi?
naiashaga tu kama kuna nini, kuna baridi. And then joto ikijaa kwa keja nafunga mlango na madirisha naiweka nje.
Okay.
Eh.
Hauizimi?
Like okay, sawa,
Ah,
Hauizimi?
sawa.
haizimagi, unajua chako lubaki tu ikibantu hapo.
Ushaenda ocha, you guy?
Yeah.
Ocha kwenu is not cold, si ndio?
Inaweza kaa mpaka hata ngware sana.
Ocha kwetu kuna kuwaga cold. Kuna cold season na ni both.
Okay.
Yeah, 'cause unajua pia ni mlima.
Oh. Kuna rayo ziweka nini? Kuna ocha kwetu hizo side za Ol Kalou. Mwezi kaa kwa room haina jiko. But unajua kuna nini? The way makeja zimedesigniwa huko, ma ventilation.
Ventilation.
So unapata ni kama ventilation inatosha na dirisha, you guys. Uko like, what were you guys planning here?
Yeah.
Because ukiingia huko like kila mwanya inaingiza baridi.
Oh, okay.
Eh?
So kachakobana ikifika gidhaa wanaleta nini, wanaleta dishi, alafu naona jiko kaa tatu pap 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 kwa kona.
Eh.
Okay.
Basi unaenda ocha utazicheki.
Yeah. So,
Ocha kwenyu kama mnaweza survive bila jiko basi mko sawa. Kwetu naye hatuwezi.
You
Ungem, lakini ungem is that cold?
guys si tu ni Barangeti.
Zizi si hapa, sema maeria za huko hivyo ocha.
Ona hii jiko unatumia wapi?
Natumia hapa Nairobi.
Okay.
Ga ujipendi wewe.
Natumia hapa. Ha? Joto ikijaa kwa keja you guy unaiweka nje. Sio joto ina maintain. Baridi ikirudi tena unaweka. Inawekanga joto kwa keja you guy.
Okay.
Ni hita moja wazimu you guy.
Sawa, sawa. So, okay. So, vile tumesema Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down December 21st. Nairobi Cinema. And wacha sasa tubonge juu ya story kadhaa vitu zimehappen. Kulikuwa na hii The Standard ya Wednesday ilikuwa na Fuliza gang in 449 million heist to lose property. Then ikawa at least 10 youth registered more than 123,000 mobile phone lines, took loans and went on a car and motorcycle buying spree without the intention of repaying the money. Their properties are to be forfeited to the government. Unasikia hiyo? 449 million. Tukidivide by 10 youth, ina come to each youth got at around 44.9. So tuseme kila mtu ni, let's say, let's even work, let's round it off, 45 million. Alafu wakaenda ona nini, but kila nashindwa utaregisterje 123,000 mobile phones? That means everyone ali register 12,300 phone lines.
Yeah.
How do you register those in one day?
Maybe I think they must have some expertise in IT.
Wanamezea maybe hata unaweza pata ndraya zilikuwa huko kwa kampu zikavutwa, unajua.
Yeah. 'Cause accumulative, maybe if they do it over a very long period of time, of which wangekuwa wameanza even before Fuliza came to existence. Ukiwork na ile namba yenye wako nayo, and then the fact that they used that money mpaka waka acquire some things.
Yes.
So it means ni do iliingia kama ijaachana sana, ni do zilikuwa zinaingia zikiwa mob sana. So I make sense. It makes sense. It's a tedious job because hey, mi ukiniambia sijui I have to register sijui 12,000, ah.
Damn. Because 12,000 lines, eh? How many are you registering per day? I don't want to know.
Yeah.
Because lazima uregister, kuna siku tu umeweka tu ni registration. So na register, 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 register. Alafu we so 449, but hey, watu wanafikiria hii Nairobi.
449 you guy, watu wamesota jo. Watu wamesota jo, eh?
Alafu limit zetu ni za ajabu, you guy. Lazima kuona get walikuwa na get limits bigi
Za bei kali.
Maybe it's a thou. I think maybe it's a thou.
sana, eh. Maybe za
Ah, za
Yeah.
thao, you guy.
bei kali. Si watu wengi wako na thao, you guy. Hii Nairobi si watu wengi wako na thao.
We limit yako ni mangapi?
Limit yangu ni 500, you guy. Imekwama hapo kwa kitu kama 5 years sahi. Nilichukuaga M-Shwari, you guy, 8000. Na nikago MIA. Missing in action. Hiyo platform nikaiacha tu hivyo.
Yes.
Situmiagi.
Bila shwari, you
Bila shwari, you guy.
Yeah.
Nilipigiwa siku moja na raia fulani. Yes, habari. Wewe ndio ndugu Francis? Nikasema, nani anapiga simu? Nani ananiita majina?
Aura for aura.
Yeah.
Kuna 8,000 unadaiwa na tumeambiwa tukupigia ama tukuweke kwa CRB. Yaani mimi niko jela. Mimi hiyo shida ni kidogo.
Yeah.
Waliniweka kwa hiyo CRB and then nikatolewa na Ruto. Hiyo ndio kitu Ruto amenifanyia maana.
Oh, Ruto alikutoa CRB?
Alitoa kila mtu.
Si kila mtu.
Si kila mtu.
How do you check? 'Cause I don't know.
Ah, eh?
I may get notification.
I think so because mimi nilienda kudai nikapata niko sawa.
Ah.
Hiyo Fuliza. Because Fuliza huwezi dungwa ukiwa kwa hizo wa CRB.
Zi unaweza
Ah.
Unaweza dungwa?
dungwa ukiwa CRB.
Unaweza dungwa Fuliza?
Yeah, ni vile tu limit yako iendagi mbali sana.
Ah.
Yeah.
Oh, mimi vile gava iliingia mpya, hiyo ilikuwa ni promise. Labda kama ni promise ya uongo.
Ai.
Ama ni promise ya uongo.
Zi ilikuwa wanatoa wase wale wase like nini fuliz nini la hizo death zao si high sana.
Oh.
So maybe debt yako ikuwa high, but debt ikiwa high hakuna kitu yote tunatolewa. Unatolewa kaa nani jo? You guys, Sudi iko pale tunakutoa kama nyanyago.
Kwa hivyo ilikuwa
Na hizi stories za ati you cannot fly, ati kuwa na nini na ni
Me. Yeah. Azi, hakuna kitu kaa hiyo.
Na CRB?
ufala, eh.
Ai, sasa kwani CRB ni nini mtu wangu?
Hii gava ina try kupush kila mtu majuu.
Ai. Ai.
So hakuna vile unaweza sema.
Una fly vizuri sana. Kwanza wapatiane mapassport you guy. Watu wanaenda mpaka Somalia. Niko na raha yangu iko Somaliland. Somaliland, si Somalia. Somaliland. Huko kuko fiti, kuko peaceful kabisa.
Yeah. Oh, okay. So unajua kuna Somaliland na Somalia.
Hiyo raia ilikuwa inaniambia mimi niko Somaliland kana mrarukia mbaya jo, makeja ni runda style.
Ah.
Huko Somaliland hawatakangi hizi raia za Somalia jo, zimefukuzwa zote.
Ah.
Hiyo ndo agafani. Kuna Somaliland na Somalia. And it depends with who you talk to. Kuna watu wana prefer hii side, wengine prefer. But zile mabomu lipuka jo ni Mogadishu.
Si ni Mogadishu. Hawataki stories za hizo raia za Mogadishu.
Alafu hiyo pia unajua ni remind like Eastleigh kameanza kunuka
Kameanza kunukaje?
like crime. Crime in Eastleigh jo ni serious you get.
Oh.
Mimi najua ni mse nilikuwa na operate Eastleigh na nilikuwa na feel safe. Saizi naogopa jo. Umecheki
Oh, ni crime ya kawaida ya kuibiana ama ni ya maduka?
hauko na ule mse aliangushwa majuzi juu ya iPhone?
Sikuona.
Kuna boy aliangushwa juu ya iPhone.
Ah.
Alafu by the time tuna record hii, nini si tuna record on a Wednesday. Tuesday night kuna dem alikuwa slashed, sura yake ilichapwa. Alislashiwa. So kuna ule boy alikuwa anaitwa nani?
Ah.
Rashid.
Yeah, namkumbuka ule karao.
Rashid alikuwa anasaidia sana hiyo place.
Ule alimadaga wale maboys.
Yeah.
Wakaletewa noma hivyo sina kwa walienda Shimo la Tewa ama wanakuwa wapi?
Kumbe alikuwa anasaidia jo. Anakuwaga yuko nje, kesi inaendelea akiwa nje.
Oh.
Hiyo ni IPOA ama
But
Huh?
ili nini?
I don't know ni nani, but
But hizi crimes za deck zinakuanga sana sana very
deka haijafika you guy.
no like ni kitu nime nini, ni kitu nime study. This is my own study. I might be wrong, I might be right. But mi hutembea tao almost daily, 5 days a week. A 6 tuseme one day natoka hapa nikielekea mtaa. Around hizi December holidays when schools zimefunga, unachekia a lot of youths wa high school waingia into crime, just looking for vitu wanaweza chukua alafu for pocket money na nini. That is why unapata hizi wizi wa simu, wizi wa simu, stupid crimes, 'cause msi anaibaji simu.
Wizi ndogo ndogo hizi, ya, wizi ndogo ndogo, ya.
Nacheki snatching of handbags, utapata msi ameenda na shope. So a lot of crime, nini, na usicheze na those 15 16 year olds, 'cause crime inaanzianga hapo, recruitment inaanzianga hapo. So yeah.
But hizi hii crime ya nini ya ilikuwa nini hii ya Eastleigh majuzi, msee kuangushwa, haikuwa msee yangu, ilikuwa ni kimsee kinakaa kinajua kile kinadu, enda tu hapo kikawa kimeniniwa msee. But tukitoka hapo, wacha tuangalie story ingine. So balozi wa Marekani ajiuzulu. Balozi wa Marekani nchini Meg Whitman amejiuzulu. Whitman amemwandikia barua ya kujiuzulu Rais Joe Biden. Wakenya wamekuwa wakishinikiza apigwe kalamu. Whitman amejiuzulu badala ya, yani baada ya Donald Trump kushinda. So Meg Whitman amejiuzulu. Rapture, we of course wanataka ishie.
Mimi nilikuwa nataka ishie, you guy, je, ametuonyesha mambo mbaya sana hapa Kenya, you guy. Sisi kama Wakenya hatujafurahia, tunataka Trump atulete ule disciplinarian. Mwenye anaambia Ruto live. Hatukupei deni tafadhali.
You can unajua lie because hii raia ilianza kujam na Whitman vile ulikaziwa visa hivi.
You guy walinikazia. Na you guy unajua hata si
Visanga zilianza hapo, eh?
Yeah.
kunikazia si mbaya, you guy. Ile pesa niliwapea jo. Sikudhani jo America pia wako na njaa.
Wako na njama.
Yeah.
You guy jo wako na njaa hiyo style. Hiyo ganji yangu, you guy. Niliona niandike email ama nifanye nini?
Yeah.
Because unajua nikienda hapo, najua tu ni straight kudeportiwa to Boston, you guy.
Ukifanya nini?
Nikienda kuzusha hapo kwa embassy. Huko hivyo.
Unataka upelekwe Boston? You guy, Boston utapatana na Kevin.
Wanifikisha paka
Kwani Kevin Kang'ethe?
Can get you can get you can get it you
Kangete. Yeah.
But mi nilikulanga moto nao hiyo time walinikazia. But it is okay kama Whitman ametoka, you guy. Unajua wase walikuwa wanasema ako close na hii gava sana. Vile Wakenya wafurahii.
Ruto.
Wakenya wafurahii because alikuwa anapiga nao round. Nilimwona mpaka alikuwa ameenda ni Bomet ama ni wapi? Kubonga na ma influencers ama ni ma
Yeah, alikuwa anapiga maraundi mob sana.
So wase wakasema tunataka ambassador mwenye ata nini, atakaa kwa ofisi, you guy. Na ataweka gava. Unajua America, you guy, ni wale wasi. Wakiambia hii gava hatutaki corruption, at least wanaweza sikia.
You guy unacheza na William Samoei Ruto nyinyi.
You guy wanasemanga, you guy.
William Samoei Ruto, you guy. Mnacheza.
Si wanatoaga ultimatums, you guy, as the United States.
Hawezi sikiza hiyo story.
Ni sanctions tu.
Si hizo sanctions sasa.
But unajua hizi sanction Kenya juu ya Somalia.
Wacha nikwambie, ile time hii slogan ya
Ndio tunatuhitaji.
Si wakisema nani mtu asifly, si ni hivyo?
nini, acha nikwambie, walisema Uhuruto government ikiingia, kulikuwa the famous saying, "There will be consequences."
Choices have consequences.
Choices have consequences. Ile after swearing in, yuka walinyamaza.
Yeah.
Walinyamaza na tulikuwa tunajua like ho, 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 ati tulikuwa tunajua like Uhuruto ikiingia kutakuwa na sanctions, kutakuwa na nini, life will be hard. Nothing changed. Nothing changed. Na ujue sasa the crimes that they were charged, they were facing, were crimes against humanity, of course. So saa hii ati juu ya nini, juu ya policies na sijui nini, na hata huyu mwenye anaingia, mwingine anaingia,
Yeah, you guys sahau.
Trump ako na same.
hata wa Trump, mwenye Trump atatuma, mwenye Trump atatuma, vile Mofa amesema, itakuwa tu ni ile ama neighbors wetu
Trump ako na same tu.
Yeah, inakuwaga all about American interest the States.
interests.
Kwa hivyo hatusaidiani na Amerika.
Yeah, tusaidiane na States. So of course another story ile pia tunashikanisha na States ni kulikuwa na hii story, I don't know how true this is, this could be a fake news story, but ilikuwa kwa website inaitwa Unheard. So Unheard waliandika, "Kremlin sex toy sabotage campaign is just the beginning." Then story ikakuwa, in July, US foiled a Russian plot to assassinate the chief executive of German arms manufacturer Rheinmetall, apparently as punishment for the firm's role in providing weapons to Ukraine. So apparently hizi weapons zilikuwa zimetumwa kama sex toys. Unajua? So ira inaitwa whatever Rheinmetall, sijui kama inatumiaga ama hiyo ni Germans manufacturer Rheinmetall, but Kuna msee alikuwa anafaa kudedishwa na sex toy. So kile nashindwa dem na understand, cause dem unachukuaga sehemu nyeti alafu anaingiza, si ndio?
Yes.
So kakiingia pale ndani kanaweza lipuka papa.
Alafu iko na on button.
Yeah. Sasa ya chali ndo nashindwa. 'Cause chali ni vitu mbili. Kanaweza kuwa kale ka pocket pussy. Uingie ndani.
Wakale kanakaanga nini ka flask.
Sijui ni flashlight or something.
Yeah.
Kanakaanga ka flask.
Yeah.
Unakabamba hivi haya.
Okay.
Okay, so niko
Aja cheki.
Nini Israel?
you guy
Asiye na bibi jo. Asiye na bibi.
kuna hadi illustration.
Yeah.
You guy tulia kwanza. Mimi uletewaga nini kwa sponsored ads nikiwa online. Do you need this? I think sijui wamenisoma. Si ati nilienda nikabuy.
Hiyo ni kwa sponsored ads za platform gani?
Kila mahali jo. Facebook, Insta, kila mahali.
No, mi haziko kwangu.
YouTube haiwezi kuadvertise ya sex toy.
Si YouTube, hizi zingine tu, Facebook, Insta, hizo zingine mpaka TikTok.
Anasema nini?
Nikiscroll tu sex ties.
Okay, so nilikuwa nabonga juu ya story. So nilikuwa nafikiria, but unajua walami waga raya zisizo za kawaida. So walami wanakuwaga na kitu fulani inaitwa butt plug. Najua jo you guy. Waga kanakaa hivi, alafu kame asa raya na ikaingiza kwa nanga. So try kuimagine ira ya ni weapons manufacturer imeingiza kwa kitu kwa nanga. Alafu kalipuke. Unajua kitu yote ikilipuka kunaga guarantee utadedi. So try kuimagine kamelipuka alafu raya haijadedi. Unajua mse wa kwanza akikuja, the first thing unauliza ni how bad is it? Ukishaambiwa how bad is it, like you'll have to live with no ass for the rest of your life. Afu hapo hapo ndio pale unatoa igani.
Hiyo ni ile.
You should have just taken me to Body by Design. Alafu sasa baadaye you guy utakuwa tu bali just kill me.
Why,
Just kill me. Yeah, itabidi tu wakudedishe. Jua una rasa kamelipuka hapo.
Alafu manze kukosa haga ni mbaya.
Juu pale nini? Msee anakuangalia anasema you've ripped yourself a new one.
Yeah.
Ai, ai, ai.
Yeah. But inakuonyesha vile Russia wachekagi. Russia wanakuwaga nazo cause Russia na North Korea zile raya jo uchekagi nazo. But kikam to history ya kuassassinatiwa lazima nibaki nimekumbuka jo mtu wa mlima. Mtu wa mlima alibaki ametokea, alikuwa anajaribu kuniua. Alikuwa NIS waliingia kwa room wakaeka kama microphone. Sasa ningekuwa kama Egoga nikigoga.
Wagarigoga.
Si Dorcas angesikia. Napataga Dorcas nampatiaga dakika ngapi? Ingine. Alafu mwingine nampatia dakika mirongo.
Jaga. Ichio ichio nyokwa like mamako
Eh?
Yeah.
unajua.
Ai, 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 ai.
Yeah, but
Yeah.
Oh my God.
ikanikumbusha like hizi countries kuna Russia na kuna North Korea. Ikikam to story na assassinations hazichekagi. North Korea jo kulikuwa na Kim Jong Un. Kulikuwa jo na step brother wake. Alikaa tu ni kama nusa power. You guy alidedishiwa kwa airport.
Yeah.
Huyu mdwafu ama budake?
Nini?
Uncle.
Sasa nini ilikuwa si brother in law, ilikuwa step brother wa Kim Jong Un.
Ah.
So hiyo Kim Jong Un unakajua?
Sina kaja aka kaunda.
Yeah, so step brother yake jo alidedishwa airport.
Eh. Kalimada hivyo. Na alimmadia nini mzee bro?
Alituma madem, ama madem waka spray kitu kwa machapo.
Ah.
Kwa ira ya.
Ah.
Yuke ile manyuria tu hapo kwa airport jo. Hili.
Yeah,
Yeah, jo.
Na alikuwa na hepa inchi ama alikuwa anaenda wapi?
it's a pub.
Alikuwa tu raundi, alikuwa ka playboy, hakuwa anajali juu ya power, but unajua kama uko powerful
Oh.
Yeah.
unakuwaga tu uko rada. Ashinda hii raya si siku moja inaweza amka. Alafu maybe inaweza make a better leader. Because unapata raya ka hiyo ile haina interest, inaweza make a better leader.
Yeah. Yeah. Alafu unajua, you know how they did it? Unajua walikuwa na nini? Hey, you guys, those guys were creative. Walienda waka-identify influencers wa Malaysia to them. Wakawaambia wanataka kuanza a TV show ya kuprank watu.
Yeah.
So wakaambia ati now wakaprank prank, wakaambia saa the next person mtaenda mpake kitu kwa uso alafu mwambie psych nini nini.
Yeah.
That's what, walicheza hivyo.
Yeah. Yeah.
Ati saika.
Raili stretch. Si ilidedi tu kwa airport, ndio?
Hapo hapo ike kwa hapo.
Alipelekwa, akaanza kupata difficulties in breathing, akapelekwa kwa nini fulani hapo, kwa airport place ya medical attention. Guy, he was not paying attention.
Yeah.
Hii kitu waga ni funny
Alikuwa na madiani noja.
Sinakwambia, si power.
'Cause alikuwa na mcriticize. Alikuwa na criticize nini zake.
Oh, alikuwa na bona.
Alafu pia alikuwaga tu ni ile unaona tu iraya siku moja itaamka itake hii story, so mnamaliza na haraka jo. So hizo Russia, lakini ile moja ile jo nimeshindwa ni ya assassination jo. Kuzia kuingiza kitu jo, unaona kale ka president ka Bangladesh, unajua kalikuwa kamadha, alafu ni kazee ge umekapatia jo kamecheza na kinembe, alafu inalipuka, alafu unaweza pata ikilipuka kinembe ninaruka kwanza, hata hajadedi lakini iko FGM.
You guy,
Imemtandika FGM moja juu.
You guy, hiyo ni uchungu mbaya jo.
Yeah.
Mtu mgani anaweza leta tactics za kuua waseka hizo?
Na ngono na vifaa vya ngono.
Hey, jo Vifaa vya ngono. Ingawaje hii ya maboi ija trend, lakini na imagine jo.
I think hata saizi itabidi nini inaitangwa nini, inaweza tusaidia kuzitabidi TSA, unajua zile raya za airport jo. Itakuwa juu unafika pale jo, dem amekona sehemu nyeti, ambajo acha tupitishe kwanza tuone iko na bomu. Mademu wawili watatu ikitolewa sehemu nyeti wataacha kuzitumia kwa
Yeah, by the way, yeah.
Yeah.
mademu wajua ile kompe wanatupatia si poa.
Ni kompe moja wazimu you guy.
Jote, sisi naitangwa weapons, you guy.
Yeah. Yeah, but waga ni weapon.
Ni kompe.
Ni weapon.
'Cause ukiingia kwa dem lesbian you get na hana weapon, unajua ataenda kwa drawer, hey! Anza toka na ingine refu akutandikia zile nonga zile za Bruce Lee za cha cha cha.
You guy kanafanywa mpaka anaekwa hapa hivi you guy jo.
Yeah. Kwanza kishika mbili azifanye chiki, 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 chiki.
Uko equipped, eh?
Yeah. Sikia ina. Inaweza kuwa serious jo.
Tunahofia sana hizo vitu.
Lakini if more of presidency, unajua wewe kukumaliza inaweza kuwa ni one time, you guy.
Yeah. Ati kuweka nini bomb kwa ule kwenda huko hiyo.
Exactly.
Hizi raya naweza kuwa naipata straight from Samsung.
Sasa si hivyo. Cheki, cheki.
Yeah.
Niko like, now. Unajua, I'm sure bado unaweza kuwa ukifanya reviews. At the new, at unboxing of.
Na mimi ni president.
Ati unajua lazima niinuse. Guy must be the
Oh shit. Hapo naweza.
Yeah.
Vile mimi nauzaga electronics kaka power.
Ati like Your Excellency.
Nakachapa hivi alafu na Kim Jong Un you get us.
Nasikia Your Excellency. Mhesh.
Eh, alafu yeah, alafu inakuwa that was an excellent review.
Toya.
But hiyo inaweza kuwa like alafu kani hiyo company naanza kuadvertise in the underground, a TV so good it's worth dying for.
Oh my God.
Yeah. But so hii raya
Wamekuja na njia creative sana za kuassassinate wasee manze.
Yes.
Wewe tunakuwekea tu kwa makaa.
Ah, mimi naye ni makaa hii guy.
Yeah, so nini, alafu tukiendelea kwa hiyo nini ilikuwa kati more recently Germany, Sweden, Finland have reported break-ins at water treatment plants with residents forced to boil drinking water for fear of contamination. Nacheki. So kuna vile hizi raya za Russia na zinafanya watu wako rada kabisa. But hiyo weapon jo nimeifikiria jo, hiyo ya ma sex or nini, lakini hiyo ni easy kuassassinate nayo dem kushinda chali.
Yeah.
Yeah, 'cause madem hapa nje jo.
Wana
Unajua ndio ubuy pocket pussy we ni pervert. Lakini dem ndio buy dildo si lazima kuwe pervert, ama ndio buy nini vibrator si lazima kuwe pervert, unajua.
Na Samantha you guy. Ile ya kudoze tu nayo sasa kaa wife.
Samantha pia si ndio kwamba sasa hiyo ni pervert jo.
Hiyo ni level.
Hakuja.
Hiyo ni level nataka help jo.
Ona
Yeah, hiyo ni level. Alafu cheki. We Rapcha.
Cheki.
Rapcha, try kumagine jo uko na Samantha.
nini huyu?
Yeah?
Sini huyu.
Ian, uko na Samantha mmelala afu unasikia ti, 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 ti. The next thing up, power.
Sleep, Sleeping Beauty, you guy.
Yeah.
Ike kuna zingine mpya.
Ama nini, that pussy was the bomb.
Bomb.
Yeah.
Ay, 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 ike kuna Samantha zingine mpya hazina hii part ya juu jo. Ni haga tu na mguu. Ni za China you guy.
Yeah.
Kana doze tu hapo hivyo kwa bed. Ukimaliza unaweza katoa pressure ama unaweza acha kafure tu kwa blanketi. Nikakuweka pressure kanapo.
Yeah, unakaeka pressure, unaenda kukaosha jo. Unaenda pale jo unaambiwa like wash with nini jo.
Guy.
Alafu kwa kako rated ni IP.
Nakuanga ni IP7.
Eh, eh.
Unajua hiyo rating ya water. Ya waterproof. Wacha niangalie je waterproof rating.
Oh, kako na ratings.
Kuna kuwaga nazo.
Yeah.
Hauwezi kuona kamwagia vitu na kana rating ya maji.
Yeah.
Yeah. Wacha tuone jo IP.
Kako na rating.
Yeah, waterproof, cheki, waterproof IP68.
Mm.
The water resistance in fresh water to a maximum of 1.5 meters for up to 30 minutes.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yeah, just unajua ukikaa na liquids uko ndani lazima kakue waterproof. Wewe try imagine kanatumia stima na kako waterproof.
Hey, ni noma.
Mm.
Uzabaki umeenda. But sasa Putin akisikia uko na Samantha, you guys stima tu ndio inaconnectiwa.
Mm. Mm.
Unaingia tu pale.
Eh.
Ay, eh.
Yeah. Alafu still the autopsy report.
Mm. Mm.
That pussy was shocking.
Mm.
Yeah.
Like still, the disease is still shocked.
Story yake imeishia tu hapo.
Mm.
Yeah. So tukitoka hapo acha turuke masai za Migori. So Migori of course ni area yetu ya. Like mimi kuna place vile najuaga Migori, naijuaga like kuna anti yangu moja alikuwa na stay huko. So nakumbuka nikiishi huko nikiwa mtoi, najua alikuwaga na hoteli, alafu hapo nyuma ya hoteli kulikuwa na zile ni lodging.
Mm. Mm.
Unajua zile tule tu slippers waga tunakatwa na makasi.
Tunakatwa
Unajua ukiwa nayo ukitembea nayo kwa gweng.
vi ingine ya ajabu.
Unajua gweng ni nini? The village.
Eh.
Wanajua wewe umetoka nayo kwa lodge.
Umeiba. Mm.
So hiyo ndio tunakumbuka nayo Migori. But sasa Migori kulikuwa na hii nini, Migori residents raise concern over marauding hyenas. So the hyenas attack goats, sheep and cows, and of late have added donkeys onto their growing menu. Sikia hiyo.
Mm, mm,
So kuna a resident anaitwa Mama Sibia Odira, a resident of Olasi. Alisema, many of us have been suffering in silence. The attacks happen at night almost every day. The hyenas come into our homes to eat our animals.
mm, mm.
Unajua? Yeah, sasa unajua nile wafisi wanakuja wanakula wanyama wetu. Yeah. Unashindwa kwa nini wanyama wa pori wanakula wanyama wa nyumbani.
Ni
Wanyama wa nyumbani. Yeah, so
wanyama ni gang umesema gang.
yeah, gweng.
Gweng.
Mm.
Yeah, so unaweza pata raia iko karapa kako gang gang in
Yeah.
Mm.
gweng gweng. Yeah, hiyo ni gang gang in
Gang na
Gweng, gweng.
gweng gweng.
gweng gweng.
Yeah.
Ah, yeah, yeah, yeah.
So
So Ondieki hapo,
Mm.
undia kicho zimekuja kwetu, zimetoka area yenyu.
Ondieki,
Kwa
Mm.
you guy ni power shift, you guy.
sababu kuna time tunazisoma tu.
Mm.
Sasa unajua power sasa ina reside iko Lake Region.
Mm. Power sasa unajua iko on the lake side.
You guy, uwanja ni
Mm.
Oh,
Mm.
wenu, you guy.
okay.
Uwanja sasa ni we deal na hizo vitu. Unajua sisi tumedeal nazo. Watu wa mlima wamedeal nazo. Wamedeal nazo vile nafaa. So hizo maeria zenyu sijui kwa nini fisi zinaweza kama hizo maeria zenyu, you guys.
Nashangaa zinatafuta nini?
Hakukangi nikaa kuna ma forest, you guys.
Eh.
Unajua hizi area za Wasapere jo, Karura jo.
Well, azi kuna kuanga na bungu, wanacheza.
Mm, mm,
Ha?
Kwa ucha kwetu kuna kuanga na bungu mob.
Kuna ma forest bigi bigi.
mm. I think ninyi ni Rao.
Okay,
Eh.
Rao ni eh.
si forest, but kuna hizo bungu zile like unaonaga bungu hivi ukitembea usiku ikishake kidogo unatoka ngwai.
Mm.
Mm.
Unatoka mbio ingine because you don't know what's in the bush.
Mm, mm, mm.
Unacheki?
Yes.
Yeah, so
So kuna ni thickets.
yes, kuna kuanga na hizo tickets.
Aha.
Mm,
So kuna time hata nini kwa ukitembeaga ocha unaona mwanda.
Eh. Mm.
Unajua mwanda?
Mm.
Deer.
Aha.
mm,
Zinaishigi tu kwa bush. Na unapata raya zinalala njaa mpaka kushinda
Mm.
mm,
hizi raya. Kusuja hapo mimi nilikuwa nafikiria sasa hapo una set trap.
mm,
Alafu unaandikia tu raya hapa iko na mitego ya wanyama.
Mm.
mm.
Usiingie ndani. Unaweza umia kwa sababu raya za going pia waga on some bullshit.
Mm,
But kuna time nilikuwa naonaga hizo mwanda ni. Alafu unajua zile mwanda zinakuwaga ile ni nyama kienyeji jo.
Ay, ay, ay. Yeah. Mm.
mm.
Unajua hivyo?
Oh, hizo madea.
Yeah. Hizo
Hizo deer
Mm.
maswara.
ni goat ingine kienyeji jo, niko
Mm.
Yeah.
sure ni sumptuous.
Mm.
Yeah.
Yeah, 'cause iko na
Mm.
True.
haijaduiwa anything na humans.
Alafu inakulanga nini, inakulanga nini like zile herbs zenye human beings hawezi fikia. 'Cause you panda places rocky nini. So unapata nyama yake ni ile iko na wanasemanga hata we sino we ni unapenda ku add kila kitu chumvi, eh?
So kako nika fresh.
Ile inakuja ikiwa marinated.
Mm.
Alafu mimi najua
Perfectly salted.
Ushaikula hiyo?
Yeah, of course.
Oh.
See once.
mimi naweza kuwa na za ovyo.
Mm. Mm.
Hiyo naweza kuwa na za ovyo, niko nishika kamwanda.
Mm.
Mm.
Alafu naita who is the village veterinary?
Mm.
Mm.
Kuja pale artificially inseminate this one. Let's see what a goat plus a mwanda, what can happen. Unajua huwezi jua.
Eh.
It's a really some species ingine ile ni. But so haina zimefika ocha kwetu.
Yeah. Mm.
Okay, sio ocha kwetu but zimefika Migori.
Migori of course pia tunajua juu ya Obado.
Mm.
Unajua Obado. Hii raya ili toka na 2 million ikafainiwa 200M.
Baada.
Hii raya ni lucky aje.
Si aliretire hiyo do tunaweza chukua ama. Ama ukiretire hiyo do imeisha.
Hayuko aliachiwa na Ruto jo.
Oh. So raya za Migori hazitahajapata hiyo maendeleo ya hiyo do.
Okay, ukisupport Ruto.
Kameenda
Na hiyo tu ni for some time. Kuna raya moja itaamka jo siku moja itaendea tu Obado's great great grandson.
Mm.
Unajua ile inakuwaga, 'cause unapata raya kaa hizo ndio zinatembea zikikwambia you're not even working hard enough.
Mm.
We all have 24 hours.
Mm.
Unajuaga hiyo? Hiyo shit ya we all have 24 hours.
Zile raya waga zinatusomea online you guy. Nasema tumesota sababu hatuamkagi mapema.
Tuko na poverty mentality.
Poverty mentality.
Mm. Huyu guy waga wamenikatisia you guy. Waga wamenikatisia mbaya wajui hata hatulalagi. Wewe unaongelelea kuamka si hata hatujalala jo.
Yeah.
Kuna raia usingizi upotea 3 jo you guy.
Yeah, uko tu pale jo unasikia tu.
Unasikiza kila kitu.
Alafu unaweza sikia raha ina, oh, ui, ui. Alafu uko tu hapo si hata ingekuwa mimi. Nimechoka na hii hii.
Choka na lifestyle manze.
Uko kwa keja unamiza kujaribu ninyonge huku ndani. Basi huko nje zimenyongana.
'Cause nilikuwa nasikia ati hii ni weather ya the rich people.
Eh?
Ati kama una nini, 'cause vile kunanyesha, most of the people unapata wako trapped from maybe kama unatoka kwa building, kama unaenda stage. Huko anasema hii weather huwa ina favor rich people 'cause wanaingia kwa keja, anaweza pitia kwa nini, kwa corridor, alafu end up kwa garage, aingie kwa gari, alafu wa button mlango ya garage ifunguke, aende place hiyo work, parking ni underground, aingie lift.
Yeah. No, yenyewe ina make sense.
Unacheki?
Mm.
Ati sasa wewe kukinyesha lazima uvae vitu mbili mbili.
Kama hizi jo. And then ukitembea kwa barabara uko tu ile kiraya mtu anioshe unajua.
Unatembea na mawe.
Yeah.
Kuna watu new money you guys, Subaru jo. Imekanyagwa you guy, they don't care kama kuna raya za kawaida.
Alafu hapo nyuma anguka naye.
Alafu unajua, alafu hii inanikumbusha kitu moja. Usha notice vile kunanyeshaga, alafu unaanza kutembea, alafu kuko watery and water, alafu inafika level zingine zile za lazima uruke. So unafika pale alafu unaanza kuka size by accident, usipoka size vizuri.
Unaanza kusai.
Hey.
Na hiyo waga mbaya you guy. Hiyo waga mbaya sana because unakuwaga wale watu wanguka unakugosha na hapa naweza ruka. And then unafika mwisho wa mto and then unarudi reverse unaingia kwa hiyo.
Yeah, nakuwaga serious.
Hata hizo meme za nini?
Inakuwa serious mbaya sana. Mm.
Zile meme viche kwa group za mtaa.
Mm.
Mamitaa ni wasio na forward. Yule mtu aliweka sponge pale, Mungu amekuona.
Mm. Mm.
Because unajua, yeah, unajua watu weka mawe, mawe, mawe.
Kuzraiweka ka sponge.
Kuna anayeweka sponge.
Kana soak maji kana kakaa kamawe.
You guy unajua nikiwa mtoi nilikuwa nafanya hizo ujinga jo, umenikumbusha mbali jo.
Yeah.
Nilikuwa naweka sponge you guy. And then tunakaa mahali tunaanza tu kucheka. So unapata kuna buda fulani amejua jo. Sio ni nini nyinyi watu? Because mnacheka mpaka anajua ni zile you guy jo tumetoka far.
Yeah. So Migori, stay safe out there. Hii ni time ingine ile ya kama umekuwa ukitembea kwa gweng, ukiambia watu wewe ni ebang, wewe ni fisi. Unajua wewe si fisi.
But KWS ilitoaga nini? Si ilitoaga instructions on what you're supposed to do when you're facing ondiek.
Yeah.
And you're supposed to stay calm. Walikuwa wanasema?
Yeah, stay calm, sijui nini.
Stay calm, usiongee nayo.
Stay calm.
Yeah, kwa nini?
Fisi. Walikuwa wanasema usiongee nayo na usisumbue na usitoroke.
Yeah, fisi haitaki kujua.
Walikuwa na hizo instructions, zilikuwa kwa paper.
Fisi haitaki kujua. Alafu inakuwaga na bite ingine.
Mm.
Alafu unajua unaweza survive, alafu shikwe na rabies jo.
Mm.
Na vile rabies waga serious.
Mm. Mm.
They didn't want watu wa Mlima wa survive.
Yes, ndio naona jo.
That's misleading.
Yeah.
Walikuwa wanasema ukitoka mbio ikawa unai welcome kukutoa unywe.
Yeah. Yeah.
Manze, lakini I hope you guys mta survive.
Yeah.
Mta survive huko hivyo.
Yeah, na hope, na hope, na hope.
We wish you guys all.
Juu watu wa mlima wamesurvive. Wamesurvive. Zimetokea mara kadhaa wa kadha na wamesurvive.
Yeah.
Mm.
Alafu story ingine pia nilikuwa nafuatilia, ilikuwa tu kwa hiyo story ya nini, kulikuwa na villagers built protective structure around transformers to keep away vandals.
Mm.
Hii ni Masai za Kisijo.
Mm.
Unajua Kisii unapataga raia iko frustrated. Iko like, nimekuwa nikiapply green card for the last 15 years. Wengine wanaenda, mi nabaki. Raya jo inaamua sasa wacha nizimie stima watu. Kuna raya zina nini? Zina vandalize transformer masai za Kisii.
Wana vandalize ikiwa yote yote ama ni vile watu toa mafuta?
I think ni kutoa mafuta. Wani kuna vitu wanadu tu kuvandalize.
Kuna copper.
Oh. Oh.
Kuna kuangana like some copper linings huko.
Yeah. Mm.
Yeah.
Kuna time ilikuwa gani mulika mwizi jo.
Mm.
Kuna time area yetu imekuwa serious, eh?
Mm.
Mpaka nini ma post zikasongeshwa to compound za watu. Nachiki vile matransformer huwaga kwa barabara.
Yeah.
Sasa zikasongeshwa kwa land ya watu. As in, lazima uingie kwa compound upate saa transformer
Mm. Oh.
Oh.
mahali iko. Ile time ya mulika mwizi it was a
Oh.
Raya zilikuwa zinapita nazo mbaya.
menace huku River Road. As in, siku nakumbuka hata tukiwa ghetto kulikuwa na hiyo activation. Mulika mwizi.
Ah.
Yeah.
Si hata hii phone inaitwa mulika mwizi.
Mm.
Mulika mwizi ilikuwa gani juu ya tunaweza mulika raya jo ikipanda kwa transformer.
Yeah.
Ah.
Yenyewe nimekumbuka hiyo story, mulika mwizi.
Yeah.
Kwa sababu pia mwizi apendagi light literally.
Mm. Mm.
Literally jo. Unajua hivyo?
Eh, hawapendagi.
Yeah.
Yeah.
Mm.
'Cause place kama Ocha vile zinakuwaga nini hivyo, zinakuwaga na sinakwambia sisi Jolango, like wakale upenda sana kuja kuchukua ng'ombe zetu.
Mm. Mm.
Kuna nini fulani ya China, kuna plan jo like next year na hope sana naeza ishia China. Lakini lazima niende ni test. Kuna torch fulani ya China inakuwaga ni 100,000 lumens. Yeah, hiyo ukiwa nayo na ukuwe na ng'ombe.
Mm.
Hey, you guys Jalango amekuja juu na cha.
Mm.
Check the next thing you call it, I'd rather check, I'd rather be the MP for Lang'ata.
Hiyo ni side hustle moja yenye you don't share with people.
Yeah. Yeah, so mulika mwizi literally. Hakuna mwizi upenda kumulikwa.
Hiyo ni torch ama ni security light?
Hey, kuna kuanga na torch ingine ya China.
Ah.
Waga tu ni torch tu, ukiwasha tu hivi inamulika.
Mm. Ah. Ah.
Alafu unajua shida ya ni nini, raia ikikumulika wewe huwezi iona.
Mm.
Unajua inabidi kufungia macho ndio protect macho.
Eh.
Na hiyo time imetosha. Si hata Zaka ashatupatiaga story ingine funny wakati Grand Budake.
Eh. Mm. Mm.
Grand Budake alikuwaga na zingine za ati akikosana na raya anaenda kuichapa usiku.
Mm. Mm.
Sasa hiyo raya inatokeaga na torch jo Grand Budake.
Mm.
Sana kumulika macho afu anaizima.
Mm.
Sikia hiyo. Afu unaenda hivi anakumulika tena macho.
Eh.
Ra. Ike mulika mwizi. So So hiyo mulika mwizi, yeah.
Ai, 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 ai. Na hiyo ni serious. Eh.
'Cause hata kumekuanga na tu video tulikuwa tuna go round ka trend wase walikuanga nayo these rural areas. Si unajua ukidrive and then kuna msee ana cycle baiskeli, then immediately wanazima headlights, alafu wanaasha tena rayeko kwa ditch,
Mm.
Yeah.
Mm.
because when you're dealing with sudden darkness na sudden light zinakuwa affect
Yeah. Macho ishindwa
Mm.
macho inashindangwa kunia. Mi nishaimulikwa
yeah, si ni vile?
Mm.
na karao, but hiyo time walikuwa wanatuibia,
Mm. Mm.
Yeah.
walikuwa na patrol vibaya.
Oh.
Si hata nini?
So niliona tu cha, alafu next bari pa, from nowhere unajua sasa bari natoka
Unajua? Yeah. Ulisaidia kiwani?
uso.
Ai, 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 ai.
Nilisikia cha, alafu bari pa, alafu nyinyi wa hizi, so unajua uko confused, umekuwa slapped, you don't know where you are.
Eh. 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 Eh.
You're seeing stars.
You're seeing stars, unaambiwa kneel down, kimbia tutakushoot.
Mm. Ah, serious.
Kwa ni remind Rapture unakumbuka like back, unajua siku za Moi stima ilikuwa privilege.
Yeah. Mm.
So kumbuka vile hata darkness ya hiyo time ilikuwa different.
Ilikuwa different kabisa.
'Cause hii darkness ya saizi ya hii si darkness. Hii tunalalaga hivi.
Tororo totoro.
Mm.
Alafu na notice kuna ka light fulani kako pahali. Darkness ya Moi ilikuwaga so dark that hizo siku ndio mtu alikuwa una learn. Ukienda chuo na light comes from the object to the eye, unakumbuka 'cause kwa kuna get dark alafu unangoja mpaka macho yako ya adjust.
Mm.
Ukaga racho unangoja macho ya adjust.
Eh.
'Cause kitu kona nichekesha ni kumbuka ukiendaga like movie theaters ama place movie inaonyeshwa, alafu raha inaingia na bado haioni.
Eh. Eh.
So nyi mko hapo mna watch, raha imeingia bado
Alafu inaanza kuwa dara.
Eh. Shika shika.
Kwa siku hizi unapataga raha at least inaweza try kunini simu kwa Kitambo ilikuwa serious.
Eh. Mm. Eh, siku hizi nakumbuka hiyo time ulikuwa unanyongwa na hujui raia zimetoka wapi because kuna giza fulani.
Giza ilikuwa different.
Eh, kulikuwa na giza ingine, so raia inaweza kuwa iko kwa ukuta.
So unajua before uende kwa hiyo road ume make sure umeona mpaka mwisho hakuna raha, hakuna raya.
Yeah.
Kumbe raya imesimama tu kwa ukuta, lakini sababu ya giza hauioni. So ulikuwa unasikia, so walikuwa wanasema ni wametoka tujui wametoka wapi.
Kwa sasa hii tactic ya kujiongelesha, it only works for so long. Vile sasa husemanga tujiongee, wacha nijibongeshe niwafikirie ni watu wawili. So hata kwa unajibongesha, so buda jua ulikuwa unachikiaje, amka achikia. Alafu kwa darkness. Ni wawili.
Ay, ay, ay.
Hiyo time ndio unajua jua haujui. Hata unasikia ati ni wawili, bring more weapons.
Ay, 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 ay.
Shida jo ni aje. But Moi alitupitishaga jo.
Kulikuwa na giza excess kabisa kabisa. Nakumbuka niliendaga Ocha and then Ocha kulikuwa na giza sijawahi ona jo. Imagine Nairobi kulikuwa na giza.
Yeah.
Sasa Ocha kulikuwa na giza, so nikatumwa jo.
Giza ya Ocha inakuanga na hadi soundtrack.
Yeah, tule tu crickets.
You guy, unajua nilipewa kitu ya walitoa kitu kwa nare. Hizi makuni.
Oh, like
I know.
Hot rod.
Nikaambiwa sasa hii ndio utaenda nayo.
Nini?
Nikauliza itakuwa na light, nikaambiwa ile light inatoka hapo. Na vile nilitoka nje nikaona iko na light.
Alafu unajua, yeah, literally mulika mwizi. Na ikikataa choma mwizi.
Choma.
Yeah.
Walinige hiyo. So unajua ukiwa mbali inakaa ikiwa fine inakaa ni kama unavuta fegi ukikaa.
Oh, inaitwa gesiga.
Bas.
Yeah, gesiga.
Inakaa hiyo design. Kulikuwa na giza moja. Ukiona hiyo kitu inakumulikia, jua ni giza tu.
Lakini nakuonyesha vile si uchoma, 'cause walami would do the same thing. But leo I think I wrap a piece of cloth alafu onekane kama mafuta. So ni light. So ukikuja uko tu zile za. Jaribu kuiba nikichoma matako. But hii ingine hii yetu inakuwaga useless 'cause haka kitu hata mtu akikapuliza vizuri kanaweza zimika.
Kaufifia haraka sana.
Kanafifiaga.
Unless unaenda short distance.
Alafu kanageuka red.
Kanapiga ngona upepo kana kidogo.
Sana sana inakuanga ni ya kwenda choo. 'Cause pia distance ya toilet.
Yeah.
Ocha.
Yeah, ukiwa ocha ndio mtu appreciate vitu kama choo, kuweza kwenda choo saa 9 usiku. Usha notice ocha hakunaga hizo privilege.
Ocha hakunaga.
Hatutaamka tu saa 9 usiku. Hata kwanza ile wajaka ya loda ya inafanya tumbo yangu na goroma.
'Cause
Tumbo yako ikiguruma saa 9. Wajua tena pale unless raia ikupeleke. Unamsha raya. Unajua usiku Nairobi, ukikazwa na shonde wa mshagi mtu. Lakini wacha unamshaga, nataka kwenda nje. Unataka kwenda nje kufanya nini? Nataka kwenda nje, yani nataka kwenda kujisaidia bwana, hujui Kiswahili. Iga unaenda pale. Inabidi raia ni sababu yako ka security. Yeah.
Like kutoka hapa ni ile base ya muhogo ni approximately how distance ni ile base pale kona bali si udishi muhogo
Kwenda?
Kwa 200 meters hivi.
ni yeah, choo ya Ocha iko hapo.
Alafu sasa ocha na ile darkness. Na ile darkness ni serious.
Alafu nakuanga na majani fulani, unajua thafai, eh?
Yeah. Yes, ilikuwa nasema inachoma.
Eh. Unaenda kuchoma, you guy.
Inakuanga ni serious, inakuanga ni serious hiyo giza ya Ocha. You guy manzee, ilinishtuaga but siku hizi kuko fiti. Ocha zote ziko na stima.
But we are headed there.
Mm?
We are headed there.
Mm.
Ina try but still ocha ni ocha.
Mm. Mm.
You get ocha ina getting dark.
Mm.
Hata vile unasema sijui nini.
Siku hizi kuna stima maocha mob.
Kana getting dark still you get.
Ah, ah,
Yeah. Kwanza hata vile umesema
No, it does.
ah, ah,
hivyo, fanya jo nikafikiria nafaa kubeba jo telescope. Nilikuwa nimechukulia mtu hii telescope lakini kuna Nairobi jo nimetry kuangalia stars sizioni. Ocha ndio mtu anatoka huko tu. Ile ni Saturn.
Mm?
Alafu ule ni Jupiter.
Eh?
Alafu nasikia raia imekurukia huko, oh, Satan. Satan you. Wacha u get dark. You get hata useme nini?
Ah, acha, eh.
I don't think hata kuwe na stima aje.
Mm, mm,
Kwa stima waga iko kwa hii dala.
mm,
Alafu iko kule.
mm,
Alafu unajua keja pia vile zimetengenezwa.
mm,
Si kama Nairobi. Nairobi unapata ati kuna msee ameacha curtains zikiwa open, kuna street lights. Wacha hakuna street lights you guy. Ni bungujo.
mm.
As in usiku ikifika ni muscle memory.
Yeah, ni maso.
Mm, mm, mm,
Waga inakufikisha.
Hata
Kaa kwetu kuna kuwaga na mawe mob.
mm,
Kwetu kuna kuwaga na mawe mob. So kwetu hata mimi hushinda vile walevi survive.
mm,
Because surface haikuwagi straight hivi. So ni kutembea kitu.
Mm.
mm,
Najua Jishtua kidogo. Hey, yo, motherfucker. Naenda
Alafu unaweza fall ka depression kadogo. Sudden whoop, chini, alafu pande juu.
Yeah. Yeah, haikuwagi nini. So kama yeah, ocha kwetu kwanza, nini kwetu siku hizi unashukia kuna a whole funeral home ilitengenezwa.
Oh.
Unajua wajaka huzikwa ocha. Yeah, so kuna kuwaga na funeral home hapo inaitwa Bethlehem.
Oh. Bethlehem funeral home.
Yeah, Bethlehem, acha niulize. Bethlehem nini ili happen? Huko ndio Mary alifanya nini?
Ni birthplace ya nini?
Yesu alizaliwa huko.
Yeah.
And then
Alitoka Nazareth and then there was counting. Walikuwa wanasema kulikuwa na census.
kulikuwa na census, akaepa.
Yeah, Yesu alihepa.
So kaenda
Hakuwa anataka ahesabiwe because ni mwana wa Mungu. Ujuangi hiyo story you guy?
Yeah.
Mwana wa Mungu hawezi hesabiwa.
You guys, jo niambie jo, mimi sijui jo. You guys kuna moto.
Wewe si utulie jo.
Yeah.
Aya, alizaliwa nini Bethlehem, lakini alikuwa wa Nazareth. Nazareth ndio kulikuwa kwao.
Yeah.
So Nazareth kulikuwa na nini census. So Joseph akamtoa. Vile tu yeye anamekushow.
Oh.
Yes.
Because you guy nilisikia story ingine kwanza hapa ya nini Mungu wa.
So Bethlehem inafaa kuwa birthplace, eh? Si death place.
Death place ni gani?
Unasema funeral inaitwa Bethlehem.
You guy, 'cause nilisikia story fulani na
Wa eh?
siko, I don't know kama ni ukweli, but kuna hii story nilisikia jo ya Wayahudi. Vile Wayahudi wana believe. So Wayahudi unajua believing in Jesus Christus, eh? Yeah. So kuna hiyo kitabu yao inaitwa Talmud, eh? Yuko hiyo Talmud jo inasemaga jo ati Yesu jo anaenda hera jo. Na akienda hera atakuwa jo ana nini? Ana die in, ana nini? Anarushwa in boiling semen. You guy.
Eh.
Uko hata nani vile alisikia hiyo anaitwa nani? ASAP Rocky was like Rihanna.
Hizo ni gani?
I told you.
Yeah, jo. Wanakuwaga nayo jo.
Boiling semen.
Yeah, hizo nini zao mob ni hivyo ama anaingia kwa boiling shonde. Ni kitu sana nenda wazaenda watafute. Nilicheki kuna msee alikuwa na argue na Piers Morgan, afu aka bring up hiyo story.
Hiyo kitabu yao hiyo.
Akasema cause say kwa hiyo kitabu yao waga imesema everyone else ule si Myahudi yuko hapo kuwaserve. Najua sisi kazi yetu ni kuserve hizi raia, but sisi tuko less than. So na hapo ndio wana dismiss Yesu haraka haraka jo. Yesu jo anaambia wewe jo, chiki zile degi zimesimama zikimaliza kumwaga jo. Guy, wasana zenda watch hiyo video.
Nilikuwa nataka kuuliza hiyo semen inatoka wapi?
Si ndio nashindwa jo.
Mpaka inaboiliwa.
Ama ni zi ni ya Saitani.
Mpaka inaboiliwa.
Guy deki ya Saitani kudu hapo hii.
Because unajua the more inaboiliwa si ina evaporate, so ina calm.
It's been,
Raya, kuna raya zinamwaga tu.
Yeah, zinamwaga jo. Ya heaven is different you guy. Yeah.
Manze hiyo kitabu yao ni serious.
Yeah, jo. Yeah, ni serious sana.
Mimi nilijuanga story hiyo kitabu vile hiyo war ilianza. Wenye wanapigana ndio niliona kuna raya fulani Mwafrika. Alikuwa anafukuzwa I think huko kwao. Alikuwa yani anafukuzwa sijui kama ni stage. Ndio raya zikacomment hapo au sisi binadamu jo you guy. Ndio nilijua hiyo kitabu yao inasema sisi binadamu.
Yeah, jo, si tunakuwaga wanyama jo you guy.
'Cause nini, that's risky 'cause you know a lot of Kenyans huenda nini hiyo area. Christians wengi. Yeah, ulienda Israel, sijui wapi. Mother ameenda.
Oh, wameenda kwa hiyo ukuta?
Yeah, mother ameenda Israel na nini.
Oh.
So sahi the more hizi vitu zinaenda zikitoka, like you're not it's not even a friendly place for Christians as you think. Because sisi we believe in
Hapo.
Jesus.
hii ya semen.
Jerusalem.
Si ni Jerusalem you guy.
Oh, hapo ni Jerusalem. Watu wengi washaenda, hata na nini niliona alikuwa hapo juzi, Ronaldinho. Aya, amekaguza. Unajua ni Mbrazil ana believe hizo story kabisa.
You guy, hata hiyo wall iliguzwa mpaka na Ruto jo. Hiyo wall jo.
Aliguzaga hiyo guy.
Si ndio eh?
Ama ndio inatuletea maswara jo.
Tunakuwa na picha yake. Hiyo wall waga ni kila mtu jo. Nanga pale jo unaigusa kwa hiyo shida zangu ziishe zote. Kwa jina la Yesu Kristo. Kimaliza unasikia
Gana, Ruto must go.
Oh.
So but tukitoka hapo acha tucheck story fulani hapo. Kuna story fulani ilikuwa like story za femicide zimekuwa mob sana, eh? So but of course majuzi tulikuwa na Njeri Migwi hapa, tumekuwa tukiambia wasee jo enda hapo check hiyo episode yake. So kulikuwa na story ya man arrested after decomposing body ya lover wake ilipatikana inside keja yake. Msee mwenyewe anaitwa Dennis Kipsang, alafu demu yake alikuwa anaitwa Sharon Kipsang. Na hizi story of course waga tunazibonga juu tunabonga mostly na maboy, na kuna maboy wengi saizi wanaraisiwa wakijua madem ni enemies number one, na pia wanaraisiwa wakijua kuwa Dem hafai kusema no, na dem akisha kupenda hafai kuchange heart yake.
Yeah.
Hizi vitu happen tu. Ingekuwa kila mtu ule anataka kuachwa na dem anaenda jela, ila inaitwa Rapture ingekuwa jela saizi. Si uliachana tu na mpenzi roho safi.
You guys, si tuliandikiana you guy kwa kituo cha sheria. Kinaitwa hivyo. Kituo cha sheria you guy. So uko serious unataka kuacha? Mimi nikasema mimi nataka niwache. Nimekuja tuandikiane you guy.
Yeye anajua kituo cha sheria ni kwa chief.
Oh.
Sasa ni kwa chief kituo cha sheria huko.
Aja,
Huko na mezea inaitwa hivyo.
hii inaweza kuwa inafikiria ni the Attorney General Chambers.
Ni law station.
Hapana, kituo chief
Si kituo. Kituo si ni station.
Chief waga ni judge. Amekuwa hapo kujudge hizo kesi za nini?
Chief ndio Solomon wa village.
Umezeagi? Hata ukienda hizi makoti za watoi, ukiona barua ya chief inaheshimika mbaya. Mzee, tulielewana kwa chief ndio hii.
Chief. Alafu hiyo vile umesema hivyo, juga ndio imefanya nikafikiria. Kuna machifu babini, like kuna chief Runda.
Kuna mmoja nishaiona.
Yeah, lazima. Every location.
Na sasa sinakwambia.
Every location. Hujachekia State House vile uchoma.
Sasa sikia jo.
Hujachekia Chiefs Camp.
Kuna chief hapo State House.
Sasa sinakwambia shida ni moja. Tukiwa chief Runda jo. Unajua unajiongelesha. Because hauna power. Unajua kwa chief kwa village unakuwaga na power.
Yes, unakuwa powerful kabisa.
Yeah. Unajua kwa tu pale unakojoa kwa streets alafu unaishia kuko nani iko nini? Iko nini? Ukiingia pale Runda uko humble.
Unajua, kazi ya chief you guy. Yeah? A normal day chief wa Kishagi. Wachapate uja trim nini fence yako.
Fence, Kwanza hizo dispute za fence.
Alafu
Hii hata uende kwa anakuambia live. Enda kwa Ministry of Lands uambie ni mimi. Because unajua kwa si waga wanaiba shamba. Especially kwa Sapere. You guy unapata raya imechukua like hii keja mzima juu ame stretch fence, shamba yake imekuwa hivyo. So hiyo inakuwa ni machief. Hakunaga cha land survey. Machief ndio waga wanakam kudecide.
Yeah, okay.
Wanakwambia wanarudisha fence huku, kama kuna dispute ya domestic hiyo nini, gava imewakubalia. Wako mpaka na ka constitution ka keraya. Walinitolea jo.
Mm.
Kale kadogo ka pocket constitution.
Yeah, wako na constitution.
Ngoja tuangalie. Unajua?
Yeah.
Kesi yako ilikuwa
Wako nako kuna ka constitution kadogo.
Oh, sasa angalia article.
Kuna hiyo alikuwa anasema act inakuwa kwa hiyo Children's Act.
Sasa niko sure bibi na bwana inakuwaga. Okay.
Sasa mlikuwa hapo mkingoja, were you the both of you ama ni wewe na your
Tulikuwa mtu mbili. Sheria inasema mama akae na watoto alafu umsupport. Unaandika hapo chini kila kitu.
Oh, okay.
Waga wana refer you guys. Sio tuko wana guess.
Hiyo kesi yako ilikuwa mzito juu.
Yeah, cause yeah.
Like this, right?
Yeah, kesi ya ilikuwa mzito jo.
Ilikuwa na need referral juu constitution.
Ukijaribu kumwambia ajui sheria, mnaweza kosana na chief. Ukitaka tu kukosana naye, mwambie ni sheria gani mnatumia hapa kuamua, mtakosana.
Yeah.
Maamuzi gani?
Mtakosana. Because waga wana believe ni judge you guy. So unakumbuka huyu mwenye alikuwa na trend?
Yeah.
Huyu wa Uluyani, Misheveve.
Misheveve.
Si unasikia aliletewa kesi you guy.
Misheveve.
Kesi ya chakula. I think ilikuwa ni homicide.
Msheve.
Ilikuwa ni hizo femicide, si ndio?
Asi walikosana tu. Israeli chapa tu.
Ni sana
Oh.
sana alipata.
Oh, ni sana alikuwa ampeleka kesi sababu ya food.
Yeah, ni sana alipata chenye imepikwa.
Yeah.
Was not to his liking. Alipata misheveve. Akaanza kuzusha.
Na alikuwa anataka salad.
Mwenye boma. Akauliza. Of course unajua mzae anatoka na ile ukali. Like huku ni kwa nani? You know, wewe umeleta nini? I'm the one who provides.
Yeah.
Si mtu yeye akaanza kuchew vidole za nini? Za budajo.
Yeah.
So that's hizo ni za
Alafu hii story ya Misheveve, kwa nini naona ni kama kuna msee alikuwa amepost 2 years ago? Ilikuwa story mzee? Ndio ikalipuka.
Mi nilimjua juzi. Sijui kama alikuwa ametrend.
Ilikuwa imenini jo kitambo. Kuna raya fulani jo ilipostiwa jo.
Ni story ya kitambo?
Yeah, jo. Ndio nacheki hapa 2022 15th April 2022. Ilikuwa nini? Wacha tusikie kama ni the same one. Hata quality ni mbaya.
Akaulizia mama, unapika mboga gani? Mama akasema, leo nimeunda misheveve. Kijana akasema, sikutaka hizi, nilitaka salad.
Baba bila shaka alifika kumwokoa mama. Alimwangamiza vipi?
Alianza kwa kutafuna mzee vidole. Anatafuna mzee vidole ni kama anatafuna omena.
Hapa mnakosea omena heshima. Ilikuwa 2 years ago.
2 years.
Ndio ikakam ika blow up.
Ika blow, eh.
Because I'm a trend on TikTok vibaya sana.
Wow. Damn, hii ni nini je? Imenishtua sana jo.
You make sure umeenda huko umekula misheveve, you guy. Misheveve unajua ni anything sukuma kienyeji.
Si hizo nini za malenge?
Ma pumpkin, si ni sukuma kienyeji hizo.
Hizo za malenge hizo.
Yeah.
Yeah, jo. Mama akauliza nini? Ilikuwa maisha baba. Oh, okay.
Alikuwa anataka sarat you guy.
Yeah, so kumbe ilikuwaga 2 years ago. Lakini you guy poverty jo waga gwanjo. Yeah, kusa hizo ndio vitu fanyaga wasa wanakosana jo juu ya chakula. Unajua chakula waga dangerous.
Yeah.
Yeah.
Huko Ocha, si ndio?
Hata it's the biggest punishment you can ever get. Kuna raya ilikuwa imezoea kufika home late na haifanyi kazi. So unajua what sons do. Wao ukifika, so unajua wewe unalala kwa simba yako. Lakini chakula kitchen iko wapi? Iko main house. Of course una kitchen. Ukifika ni kwenda kugonga gonga. Mami, mami. Ikataa kufunguliwa jo.
Hingura.
Ya, ilikataa kufunguliwa. Lakini unajua ili create a plot. Ikasema, "Oi, ng'ombe, ng'ombe."
Ndio kufunguliwa.
Uu, ni mai ya ng'ombe. Mzae mbio na boxer hivi. Yeye ndani.
Raia kapata ilichukua dish.
Ndani la sufuria.
'Cause kama ujakani unajua kuna the customs.
Wow.
Sijui ka usapere kuna customs, but si tunakuangalia customs za chicken pieces.
Yeah.
Yeah. So kuna zile piece buda anafaa kudishi.
Oh yeah, ziko. Like drumsticks.
Yeah, drumstick unajua.
Wow.
Au kuna vile buda kamjaka kanaweza kula.
Two wings.
Yeah, chicken wings. Alafu kapata mtu huyo ameshikilia thigh.
Ama shingo.
Yeah.
Hiyo ni
Yeah, au inakuwa yani you are eating the drumstick as I eat the chicken wing.
Eh.
Yeah, unajua inakuwa like where is your mother? Yeah, hiyo like inakuwaga kuna vitu kama hizo, 'cause I don't think like place kama States hivi, unajua like first world country like Ujerumani jo, some great descendant wa Hitler jo iko chini amewori ati mtoi wake alidishi thigh na akabakishiwa chicken wing. I don't think hizo ziko.
Yeah.
Hawa na dishi tu 'cause unajua tomorrow's meal is guaranteed, but unajua nakuwaga mimi sasa nafaa kwenda kulima shamba alafu nimepata itakuwa ni shida jo. Food waga ni important sana.
Kuna raha fulani ilifika usiku jo. I think hizi stories za kuwaga common. Kwa sababu ukishataa umalize chuo, so you're supposed to fetch for yourself. Na wale mabuda old school wanakuambianga like ikifika hii time tumedishi na hujafika, wanafunganga nini?
Yeah. Yeah. Mlango
So si ilikuwa imezoea kwenda side ya nini bedroom.
ya mother na buda.
Like nje. So inagonga gonga.
But it's bado ni nasty jo.
Inagonga gonga. Yeah. Tubutake alimuuliza, unataka tukusonge?
Oh, shit.
From that day, that works hard, you guys.
Yeah, you guy, hiyo inaweza kuwa si afu pate ka dudomnare kamekufungulia akambia oka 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 tuthie. Urenda gũkoma gũkũ. Urenda gũkoma gũkũ. Okay.
Oh my God.
Inaweza kuwa serious.
Food ni serious.
Food inakuanga.
Food kuna msee fulani pia. Kwambia hizi story ni common. Sasa yeye amenikumbusha juu kunanyesha. Ati yeye nini akichelewa alikuwa naiko kwa tank.
Dishi.
But tank haikuwaga na maji. You guys, kuna time alifika na unengi. Nakumbuka vile before tuanze kushoot hapa tulitoka place tukapata place ingine menye.
Yeah.
Yeye alifika mtaa jo. Sijui alikuwa ametoka round gani. Kukanyanga tu hivi akanotice, hii ni puddle of mud, you guys.
Kumenyesha. Yeah. Na dishi iko.
Iko zile tank mawaba waga zinakam kutoka kwa mabati.
Labda ile kutrap.
Lakini hasa walimwekea dishi hapo.
You guys. So unajua alieka I think ni ile mvua inakusoothe.
Akisikia mvua ikinyesha. Sudden.
Inakusoothe, you guys. Alipata floater ingine ya ugali.
Kana float, akajua it was not dense.
Ay, ay, ay.
Na alidish.
Hey, you guy, njaa. Njaa ni serious.
Ay, kanenge manzie kwanza maeria kaa hizo sasa nenge na kwanga noma.
Like boy child, for boy child now sasa.
Talking of njaa, you guy, kaa kuna raya fulani ile ni raya ya njaa kabisa, ni raya inaitwa Mutahi Ngunyi. Na Mutahi Ngunyi pia kuna raya jo za mwenjoigijo Mutahi Kunyi jo, lakini si ati Mutahi Kunyi jo. Umsee kile jo najua. Unajua ile jina ya Waluya Mulamba?
Yes.
Ka Wilberforce Mulamba.
Mulamba.
Nakumbuka? Hii raya jo mimi nimepatia jina mpya jo. Inaitwa Mutahi Mulamba Haga Ngunyi. Hii raya back in the year 2021 ilipost jo, "Dear Kikuyus, in whose head are you safe? This one that looks like a grenade, true or false?" Afu jo ikaeka kichwa ya William Samoei Ruto.
Okay.
Kakale ka silhouette kabla ka
You guy, ay, kwani alikuwa na hii silhouette kitambo hivyo?
2021 jo.
Huh?
Unajua 2021 bado mko mnapenda hii raya.
Oh.
Nakumbuka jo Ruto alikuwa unajua mtu ametumwa na Mungu, ametumwa na Mungu.
Yeah. Mondo muradhime ni muradhime.
Indishode.
In the show there.
Indishode, indishode.
Show there.
Sasa Ian, enda kwa the next post.
Muliaga.
Eh?
Muliaga.
Teremsha uone the next post ile nanieli. Sasa ni 2022 kabla elections. Umeona hiyo noti?
Do you remember this 1987 note? It had a snake covering President Moi.
Yeah.
They withdrew it after 5 years or so. It was inspired by the Freemasons, the lodge that created William Ruto from scratch. Think about it. Hey.
Nasikia jo. Yule Mutahi Ngunyi jo alikuwa anachomea. Mpaka yonchiki William.
Mpaka anaanza kutumia nini? Conspiracy, because that's a conspiracy.
Ah, hii ni nyoka.
Hii ingine ya chini is right.
Hii ni nyoka kweli.
Ati ni ngozi ya nyoka jo, you guy.
Hii si nyoka, jaribu kutulia. Hatupendi gonyayo but si nyoka.
Yeah.
Unaona ni
But sisi hata hatujudge, tunajudge hiyo kunini jo. Sasa unachiki ni 2 years ago, eh?
Yeah, like
Wacha sasa tuende kwa the present, you guy.
2022.
Wacha tuende kwa the present. The present era ya juu ina lamba rasa ya you guy.
Mulamba kunyu, you guy.
Yeah. Unakuta yule ni Wilberforce. Yeah?
Naona you guy, Mulamba.
Ina lamba by force, you guy. Ina lamba, you guy, ina level ingine mpaka unashindwa jo kanaendaje. Kuzira ya unajua claim to fame yake waga ile ende alikame up na ile story ya nini?
Yeah. Tyranny of numbers.
The tyranny of numbers. So jo afterwards wase wengi wakaanza kusema hii raya he's the best. There has never ni nini ni. So saizi unacheki, ukienda kwa post zake on the 1st of November aliandika, "Today Ruto looked genuinely happy. God will restore what the cankerworms of Gachagua's years ate." Sikia hizo jo. Zinaitwa cankerworms.
Kaka.
Cankerworms nini?
Sijui jo. Hata Gachagua alikuwa
Cankerworms.
cankerworms leke. Yeye pia hajui jo. Professor Abraham is truly the man made to be his deputy. And now Kindiki is the leader of Mount Kenya. Unless Kikuyus tell me they cannot be led by Ameru. We are watching this space.
Kikuyus are telling you, Thio come here.
Yeah. Alafu yuka unakakale kama kanaitwa Teresia Wairimu.
Asijaribu kuleta hizo vuruga, eh?
Yeah.
Anga kalisemaga ati Ruto amechoma picha.
Ule wa FEM. Faith Evangelistic Ministries. You guy.
Cheki. Mutahi Mlamba by force Haga alibaki ameandika, "Dear Teresia Wairimu, two questions. Why Gachagua right in your prayers and Ruto is wrong? Has God told you that Ruto is wrong?" Yeah, hii ni the same raya.
Huyu professor.
The same raya. Yenye ilikuwa inatuona.
Hii ni the same raya ikunatuambia jote head shaped like a grenade.
Same raya. Ile
Hiyo kichwa hiyo si.
Lodged by alikuwa anasema.
Yeah. Alafu sikia hii ingine jo. Mutahi Mlamba Haga.
Wilberforce.
Yes, by force. Aliandika jo, "Gachagua was the Jonah in Ruto's boat." Gachagua iko na
Ay, ay,
He had to be spat out.
hapo unajua ina make sense kwa nini Gachagua limezwa na samaki.
ay.
Oh shit. Gachagua limezwa na samaki.
Ay.
Some buta somewhere.
Yeah.
Oh, shit.
Alafu unajua alikaa kwa tumbo for 3 days, the original story.
Yeah.
So alikuwa anateseka kwa tumbo.
Hizo manini ma Senate proceedings.
Yeah. Alafu akaenda akatapikwa mahali na
Kwa mlima.
Historia ya Jona wagafani mbaya. He prayed inside the stomach for 3 days.
Yeah.
Yes, and then akaenda akatapikwa straight kwa mlima hiyo.
So hii raya imenibamba sana jo. But one thing lazima tuipatie credit jo. Hiyo story ya head shaped like a grenade.
Alikuwa ameiona kitambo kwa hivyo.
Alikuwa ameiona jo. But hii raya siku hizi usifuruto. Like hata ukienda tu kwa nini? Kwa sisi mimi nimechukua tu the first page ya vitu wameandika. But ukienda kwa nini ya Mutahi Ngunyi, sio vile mtu hujua kutafuta, like unaweza search page ya msee. Ukiona kila kitu yoandika juu ya Ruto ni kumsifu tu. Sasa sijui kama Ruto alimtishia.
Ama mpoa wera, unajua anaweza kuwa.
Hajapewa wera. Na hii ni raya tu. Saizi na kistu rasa, hakuna kitu nini.
Hajapewa wera ya kuanalyze hizo vitu zake za tyranny of numbers, sijui nini nini. Political analyst.
Sahi hata artist ya you see analyst, huyo ni propagandist.
Sikia, hii raya jo ilituandikia jo. Sikia jo. Mnataka kujua jo hii raya inaitwa jo Mtahi Mlamba Rasa. Ama Mlamba Haga jo. Iliandika jo, Dear Ruto, you can never please Kenyans. God was once president of Israel. One day, the people got tired of him. They protested, God must go. And God left. Israel is still at war today. Because you are not God. Do not make the same mistake. You're a man. Act like a man. Take it. With a head shaped like a grenade.